Naam, karibu tena. Huku mjadala ukiendelea humu nchini kuhusu uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na shule za sekondari, hii leo kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma tumezungumza na wazazi ili kuweza kubaini hisia zao kuhusu watoto kusomea katika shule za mabweni au shule za kwenda na kurudi. Francis Mtalaki vile vile anakupa kauli za wataalamu wa elimu kuhusu swala zima.
Katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi, tunakumbana na Margaret Njeri, mama watoto wawili, akiwa katika pilikapilika zake za siku. Na kama mama mzazi, bila shaka ni wajibu wake kuhakikisha kuwa mambo ni shwari. Anaonekana kuwa mpweke chumbani mwa mwanawe ambaye sasa yupo katika shule ya bweni.
Company ndio ilifanya fikirie sana sana kumpeleka boarding juu alikuwa na company mbaya na ni watoto wenye walikuwa wanasoma nao kwa shule moja na darasa moja. So hata venye nilijaribu sana kumkeep off hiyo company sikuweza.
Miaka 3 iliyopita alichukua uamuzi huo, na sasa japo mara kwa mara humkosa mwanawe, matunda ya uamuzi huo yameanza kujitokeza kila mwisho wa muhula.
Alikuwa na score like from 250 marks and above, right now anakuanga kwa 390s. So it's like 390s hata 400.
Ni uamuzi ambao wanasema ulikuwa mgumu kuwafikia, lakini baada ya mabadiliko hayo kwake ni vema kumpeleka mwanao katika shule za mabweni, kwa kuwa kando na mwanao kuanza kufanya vizuri, sasa anaweza kushughulika na mambo kadhaa tofauti na hapo awali. Hata hivyo, Safina Erastus, mama watoto wanne, anatofautiana na Njeri. Anaonelea kwamba kumpeleka mwanao katika shule za mabweni ni sawa na kumpelekea mwewe kifaranga.
Parenting is a responsibility. So wakati nilipoolewa, the best gift yenye Mungu alinipatia ni watoto, na nilitaka kugrow pamoja nao. So ningewapeleka boarding, singewajua jinsi ambavyo ninawajua saizi.
Kauli yake ni kwamba mama mzazi ni kuwa na mwanawe, ambapo anajituma kila asubuhi kumtayarishia na kumwandalia mwanao staftahi kabla ya kuelekea shuleni, ndio siri ya matokeo mema.
Nilitaka tu kuchukua majukumu yote kama mzazi ya kukaa pamoja na watoto, kujua mienendo zao, kujua tabia zao, na pia kimasomo nishirikiane pamoja na mwalimu katika ile hali ya kuwajua na kuwaelekeza zaidi.
Ni mtazamo unaokumbatiwa na Daktari Andrew Riechi, mtaalamu wa elimu katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
Inapatia mtoto nafasi ya kukaa nyumbani. Kuna starehe nyumbani ambazo watoto wamezoea, na wakiwa mabweni wana shida ya hizo starehe hakuna.
Anahoji kuwa mchango wa mzazi kwa malezi ya mwanawe ni muhimu, sio tu kwa malezi pekee, bali hata familia na marafiki ambao hutangamana naye mara kwa mara ili waweze kuelewa kinachoendelea katika jamii.
Kuna watoto ambao wanahitaji kuona ndugu zao, wazazi wao wakiwa wadogo wakienda shule ya msingi.
Lakini mwanao anapokwenda katika shule ya bweni, changamoto kama vile matukio ya shule kuchomwa na vile vile tabia mbaya kama vile usagaji ni suala ambalo wahisani wanapaswa kulishughulikia kikamilifu. Francis Mtalaki, KTN Leo.